J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Yes, karibu sana mwanamichezo mwenzangu, naitwa Clinton F. Maki Bodensa Bor Machine Bor Computer. Niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Ripoti ambazo zimetufikia hivi punde kuelekea kwenye safari ya Simba Sports Club kwenda visiwani Zanzibar. Wachezaji wa Simba wamezomewa bandarini jijini Dar es Salaam wakiwa wanajiandaa kuweza kupata usafiri kwenda visiwani Zanzibar kwenda kuweka kambi ili kuweza kujiandaa na mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao utakwenda kuchezwa Aprili 20 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Zikiwa zimesalia siku 4 kabla ya kufanyika kwa pambano la dabi ya Kariakoo, leo kikosi cha Simba Sports Club mchana huu kimeanza safari kwenda visiwani Zanzibar huku kikizomewa na mashabiki wa Young Africans. Baada ya kuwasili bandarini hapo jijini Dar es Salaam, mashabiki hao na watu wengine walikuwepo kwenye eneo hilo walianza kuwazomea wachezaji wakati wanaingia eneo hilo. Simba imeondoka na wachezaji wake muhimu wa kikosi cha kwanza akiwemo kipa chaguo la kwanza kwa sasa Ayubu Rakridi aliyekosekana katika mchezo uliopita wa ligi kuu dhidi ya EF uliopigwa Singida. Watani hao wa jadi watakutana Jumamosi ikiwa ni mechi muhimu ambayo ina nafasi kubwa kwa timu hizo katika vita ya kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Yanga inaongoza msimamo ikiwa na points 55 huku Simba ikishika nafasi ya tatu ikiwa na points 46. Kwa hiyo Simba wanakwenda visiwani Zanzibar kuweza kujiandaa. Lakini mara ya mwisho Simba kuweka kambi visiwani Zanzibar ilikuwa siku chache zilizopita ikijiandaa na mchezo wa robo fainali ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly ambayo imepoteza kwa mabao 1-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kocha wa Simba Abdelhak Benchikha ameonyesha mkono vidole vitano wakati akiondoka na kikosi chake jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda visiwani Zanzibar ambako ataweka kambi ya kujiandaa na mchezo wa ligi kuu bara ambao utachezwa Jumamosi ijayo dhidi Young Africans. Benchikha ndiye aliyekuwa kwanza kushuka katika gari dogo binafsi akiwa na wasaidizi wake na benchi la ufundi majira ya saa 5:11 asubuhi, kabla ya dakika chache baadaye basi la timu kuwasili feri mjini Dar es Salaam. Timu hiyo imesafiri kwenda visiwani Zanzibar kwa meli, wakati Benchikha na wachezaji wake wakiingia kwenye geti kwa ajili ya safari ya kwenda visiwani Zanzibar. Kulikuwa na baadhi ya mashabiki wa Simba na Yanga kwenye eneo hilo kuweza kuzomeana. Kama ambavyo unafahamu, utani wa jadi Simba na Yanga wanapokutana basi hapatoshi, yani patachimbika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo taarifa ambazo zimetufikia ndio hivyo, klabu ya Simba inasafiri kwenda visiwani Zanzibar kwenda kuweka kambi ya kuweza kujiandaa na Young Africans. Kambi ya wiki chache zilizopita waliweza kuferi dhidi ya Al Ahly. Je, kambi ya hivi sasa dhidi ya watani wao Young Africans kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC dabi ya Kariakoo Aprili 20 itakwenda kuwa ya namna gani? Simba Sports Club watafanikiwa chini ya mwalimu Abdelhak Benchikha ama Simba Sports watafeli Kuweza kupata point 3 dhidi ya watani wao Young Africans. Cha msingi toa maoni yako kwenye ukurasa wetu huu kuona namna gani ambavyo nao wameweza kuguswa kwenye hii taarifa. Je, ni sahihi Simba Sports Club walivyotoka Tanzania bara na kwenda Tanzania visiwani, au wamefeli kwenda visiwani Zanzibar kwenda kujiandaa, wakati watani wao Young Africans bado wako Avic Town wakijifua kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuvana na Simba Sports Club. Kwa hiyo fursa ni kwako kuweza kucomment na kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Kikubwa sana nikukumbushe, tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Salon, yani mabingwa wa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanaishi kwenye maeneo tofauti tofauti jijini Dar es Salaam. Maeneo ya Buguni Lozana mkabala na kota za polisi, lakini pia ofisi inapatikana maeneo ya Temeke Sudani mkabala na Giraffe Hotel. Ofisi inapatikana maeneo ya kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Mikwambe mali asili huko Kigamboni, lakini Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, na chimbo jipya hivi sasa ni Big Shangwe. Hivi sasa ofa zinazidi kuweza kuendelea, ofa ni kem kem. Sauni ya kike unakwenda kupata simple makeup kwa shilingi 5,000 za Kitanzania, lakini pia unakwenda kubodra nywele zako kwa shilingi 3,000, kuosha na kuseti kwa shilingi 2,000 tu za Kitanzania. Lakini pia sauni ya kiume unakwenda kuweza kunyolewa mtindo wote ambao unahitaji kwa shilingi 2,000 tu za Kitanzania. Unaweka wave, magic, black kwa bei nafuu sana. Kuosha sauni ya kiume ni bure kabisa. Cha msingi tembelea kwenye tawi lolote ambalo lipo karibu na wewe kuweza kupata huduma bora zaidi kwa bei nafuu sana, au tembelea katika ukurasa wa Instagram @officialjrmtita_unisex kuona namna gani ambavyo unakwenda kupata maelezo zaidi. Mimi naitwa Clinton F. Mark Boden Sabo Machine Bora Computer. Endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Enjoy. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.